Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya jana Diamond Platnumz. Kama unafahamu vizuri bwana, utakuwa unajua kabisa kwamba siku ya jana ni siku ambayo moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana ni kuhusiana na hii harusi ya jamaa mmoja hivi ambaye ni mfanyabiashara sana sana wa nywele kwa upande wa kina dada, anafahamika kwa jina la Aristote. Sasa Aristote bwana, siku ya jana alikuwa ameamua kwamba afunge ndoa na mkeo, mtu ambaye ameshaishi naye kwa muda mrefu sana. Sasa jana akaamua bora afunge ndoa, mambo yawe official. So ni kweli Aristote bwana aliamua kufanya hivyo, na inasemekana kwamba mchongo mzima wa harusi hiyo ulisimamiwa na jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Fred Vunjabei. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya harusi hiyo, ambapo mwenyewe anadai kwamba walikuwa kamati yake ilikuwa ina watu watano tu wakafanikisha kila kitu. Lakini Diamond Platnumz naye bwana, kumbe alikuwepo yuko nchini Tanzania. Hivyo basi siku ya jana naye pia alichelewa, lakini alifika katika harusi ya Aristote. Vitu vingi sana vimetokea. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamevinotice ni kwamba tokea Harmonize alivyozungumza yale mambo, yani kutoboa siri alizofanyiwa na Diamond Platnumz katika swala zima la kuvunja mkataba wao, ni kwamba Diamond Platnumz bwana alivyoingia pale, watu wamenote kwamba kwanza kabisa ameimarisha swala zima la ulinzi. Ni kama vile kuna uoga fulani hivi umewaingia. Ameimarisha swala la ulinzi, na sasa hivi bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana pale sasa hivi bwana amekuwa na ulinzi, ulinzi wake umezidi mara mbili, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu zamani alikuwa hana mambo ya, alikuwa ni katika swala zima la ulinzi hakuwa kama hivi tulivyoona siku ya jana. Na alivyofika alikaa takriban dakika 40 kwenye gari kabla ya kushuka. Alikaa kwenye gari kwa muda wa dakika 40, na lengo la kufanya hivyo ni kwamba kuhakikisha kwanza hali ya usalama ipo pale nje, then baada ya walinzi wake kuhakikisha kwamba hali ya usalama ipo, baada ya dakika hizo 40 ndipo akashuka na kuingia kwenye ukumbi ambao ulikuwa ni Sea Breeze Hall jijini Dar es Salaam. So baada ya Diamond bwana kuingia ukumbini moja kwa moja ni kwamba alifanya vitu vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivyovifanya ni kwamba watu wanadai kwamba alijitahidi tu kufunga au kuzima, alijitahidi sana ni kuipotezea, ni kuizima ile kiki, kuzima yale mambo ya ambayo amezungumza Harmonize. Hivyo basi ikabidi afanye jambo kubwa pale ukumbini, na inasemekana kwamba alichangia pesa nyingi sana katika, na zilikuwa katika currency tofauti tofauti. Alichangia dola, alichangia euro, alichanga rand, na pia vile vile akaandika na check. Lakini sio hivyo tu, alimzawadia pia Aristote swala zima la alimzawadia Aristote kiwanja, na pia vile vile akajumlisha na baadhi ya vitu vingine, expenses za hapa na pale. Lakini hii yote inatokana na Mwijaku siku chache tu zilizopita wakati wanafanya maandalizi ya harusi hiyo, ni kwamba Mwijaku alikuwa anatangaza au alikuwa anasumbua sana watu akidai kwamba Diamond ameshindwa kuchangia, hela hana. So ili kumzima Mwijaku na kuzima kiki au kuzima ile skendo ambayo Harmonize ametoka kuizungumza, ndio hivyo sasa Diamond Platnumz ameamua atoe mihela hiyo ili mradi tu story iwe mpya, yani ile story ya Diamond kwenye mambo ya Harmonize ipotee, watu wazungumzie mambo mengine. Na moja kati ya hivyo vitu ni kwamba kama unakumbuka vizuri kwamba Mwijaku bwana alikuwa anamkanyagia sana Diamond kwamba pesa hana, hata mchango ameshindwa kutoa katika harusi hiyo ya Aristote. Hebu msikize kwanza hapa Mwijaku alivyokuwa akimkandia Diamond Platnumz.
Cha mwisho niko na ndugu yangu Young Millionaire David Sportwear. Tunapanga mikakati ya mwisho ya harusi ya kesho ndugu yetu Aristote. Bwana ndugu yangu nikwambie kitu, vijana wote kesho watakuwa kwa Aristote. Ila kuna bad news. Kuna bad news kwenye harusi ya Aristote. Hadi sasa hivi ndugu yake wa karibu hajamchangia, hajamchangia. Mwambino hela huna. Mimi naomba nimuombe ndugu yangu, kwa sababu nyinyi wote mmechanga, mimi nimetoa milioni 10, wewe mbona umetoa milioni 5, Fred katoa milioni 5, Frank Knows katoa milioni 5.
Mwambino kafeli hadi sasa hajatoa hela. Kwa hiyo nimuombe, nimewaomba matajiri hao wote wajikusanye, kesho tumpe hela amtuze ndugu yetu ukumbini. Kwa hiyo Freddy, Fake Nose, David Sportwear na mimi mwenyewe tutamchangia hela tumpe ukumbini pale amtunze ndugu yetu, tuzibezibe ufa. Mwambino hela huna.
Mchango wake unaweza kukaja kesho.
Hapana, akija kesho hahitaji mtu anataka
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anasema Mwijaku kwamba Mwambino, hili ni jina ambalo yeye anamuitaga Diamond kwamba anamuitaga Mwambino.
shawishi.
Amedai kwamba Mwambino pesa huna. Hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anazungumza hapo Mwijaku. Sasa hiyo issue bwana, ndo Diamond sasa ameamua azime hivi vitu moja kwa moja bwana, ametoa pesa nyingi. Lakini baada ya hapo, baada ya harusi kuisha na watu kuondoka, sasa yeye akaamua afafanue kitu ambacho kimetokea pale katika sherehe ile ya Aristote. Ni kwamba Diamond bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti gharama ambazo ameingia au gharama ambazo yeye amechangia katika harusi hiyo ya Aristote, ambapo ameanza kufafanua vitu vingi sana. Amefafanua vitu vingi mno. Kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Diamond ameandika kwamba milioni 15 cash, yani hizo ndo amempatia Aristote milioni 15 cash, kisha akamwandikia milioni 15 open check, and then akatoa hicho kitu kingine alichotoa, yani ametoa cash pia, cash akatoa milioni 15, alafu pia vile vile akatoa cheki ya milioni 15, pia akatoa kiwanja cha mita 2000 ambapo ni sawasawa na milioni 50. Kwa hiyo mpaka hapo toto ni milioni 80. Kama as a akaandika pale as a wedding gift for my brother Aristote. Oh, I forget. Na pia vile vile nimesahau milioni 5 live coverage on Wasafi TV worth of 100 million. Akiwa anamaanisha kwamba katika vitu ambavyo amevitoa jumla sasa gharama ametoa kwanza milioni 15 cash, akaandika na cheki ya milioni 15, kampa pia vile vile kiwanja chenye thamani ya milioni 50, na pia vile vile alitaka kusahau kitu kingine ambacho amekitoa ni masaa 5 ya media coverage. Yani ile harusi ya Aristote ilikuwa ikirushwa moja kwa moja kupitia Wasafi TV kwa muda wa masaa 5 ambayo ni sawa na milioni 100. Kwa hiyo jumla ya gharama zote hizo ambazo Diamond ametoa katika harusi ya Aristote amedai kwamba ni sawa na milioni 180. Alafu akaweka pale emoji ya peace. Sasa hiyo story bwana imesambaa sana sasa hivi mitandaoni, kila mtu ameandika. Kwa mfano hapa bwana kuna page imeandika kwamba Diamond amesema kampa Aristote cash milioni 15, alafu milioni 15 nyingine cheki ya kwenda nayo benki, alafu kampatia kiwanja cha mita 2000 na kila kitu. So hivyo ndio vitu ambavyo wameviandika hapo, na watu wamekuwa wameona kama vile ni kichekesho, kituko kwa vitu ambavyo wameandika hapo Diamond Platnumz. Lengo wengine wameweka comment kwamba hiyo ni lengo tu kuficha maovu yake au kuficha au anataka kuhakikisha kwamba watu hawazungumzii tena ile issue ya yeye matendo yake kwa Harmonize aliyozungumza juzi airport. Wanataka tu auwe hiyo, so watu wazungumzie issue ya harusi ya Aristote na yeye alivyotunza. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.